Na tayari anaoleta kwa ajili ya mioyo yetu. Tunakusihi yeye mtumie kama chombo, na sisi utujalie kufungua mioyo yetu na masikio yetu ya ndani yakapate kupokea kila ambacho Bwana tunasikia, kikatujenge na kututangulia. Bariki yeye ni chombo na sisi ni vyombo, tunahitaji kupokea kutoka kwako. Tupatie utayari na utulivu. Mungu tusaidie. Tunaomba tukikukaribisha uwe pamoja nasi na useme nasi, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Basi tukae. Kae. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu. Nina majina matatu. Naitwa Joseph Jackson Gwimbie. Hilo la tatu likikushinda usishughulike nalo, andika mawili yatakutosha. Joseph Jackson. Ninatoka Mwanza, ni mchungaji, nachunga kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania FPCT. Liko maeneo ya Butimba opposite na Nyegezi, kutoka stendi ya mabasi kuteremka chini, kanisa liko hapo. Lakini pia nimeoa, nina familia. Mungu asifiwe. Si anatosha hayo nikuletea neno la Mungu. Tukubaliane. Nishukuru jana tulikuwa na semina elekezi ya viongozi wa Injili Misheni ya Galilaya hapa. Tulikuwa na wakati mzuri sana kwa viongozi wa idara, waratibu na wenyekiti wa maparishi na matawi. Tulikuwa na semina nzuri, tulikuwa na wakati mzuri, lakini pia nilibarikiwa sana na mapokezi yenu, baba mchungaji kiongozi na jopo lako. Mungu awabariki sana. Lakini nimshukuru ndugu yangu Kija, God bless so much. Na nilitamani ningeendelea kusalimiana hata na wandugu zangu hapa, maana pia si mgeni sana hapa, nina wandugu zangu wengine wako hapa. Lakini kwa sababu zisizozuilika talazimika kuondoka, alafu baadaye sabato nyingine tutaonana tena. Mungu asifiwe. Si mgeni sana hapa Kahama, maana miaka ya nyuma niliwahi kukaa mtaa wanaita Nyahanga, kaa hapo miaka ya 80 mpaka 90, 88 mpaka 90 niliwahi kukaa mtaa wa Nyahanga. Kwa hiyo maeneo machache ninayafahamu sana. Mungu asifiwe. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 16 na mstari wa 15. Nataka nirudie kidogo kuhusu kwa ajili ya semina elekezi niliyokuwa nikiendesha hapa kama kiongozi pia wa Injili Misheni. Nizungumze kidogo dakika chache, halafu niende kwa ujumbe wa leo. Mungu asifiwe. Jana nilikuwa nazungumza na viongozi, sasa nataka nizungumze na kanisa kwa ujumla, lakini somo langu litajikita sana katika utumishi. Mungu asifiwe. Maana kila mtu aliyeokolewa akaokolewa kama mtoto wa Mungu ana wajibu kanisani, ana wajibu katika nyumba ya Bwana, ana majukumu ambayo Mungu amempa. Si tu kufika kanisani na kusikia neno la Mungu na kurudi nyumbani, hiyo haitoshi. Kuna kusudi ambalo Mungu akamtuma mwanaye kuja duniani kwa ajili yako na mimi, tukaingia kanisani ili tutimize kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ujumbe ninaenda kuzungumza mchana wa leo una kichwa cha somo kinachosema hivi: kusudi la Bwana kwa kanisa. Kusudi la Bwana kwa kanisa. Haleluya. Nikizungumza kanisa, sina maana ya jengo kama hivi. Maana tukijenga jengo namna hii, tusiingie ndani, hatuwezi tukaita kanisa. Lakini tunaitwa kanisa kwa maana gani? Tunaitwa kanisa tunapokuwa tumekutanika namna hii, jamii mbalimbali, kabila tofauti, lugha tofauti, tunakusanywa mahali pamoja kwa lengo moja ili tuyatende mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana kanisa si kabila moja. Ukienda kanisani utakuta Waha wamo mule. Ukienda kanisani utakuta Wasukuma wamo mule. Ukienda kanisani utakuta Wajita na Wahaya na Wanyamwezi wamo mule. Maana ni kabila mchanganyiko ambao Mungu amewakusanya ili wawe kitu kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanapokuwa kitu kimoja, wanaweza wakafanya mambo makubwa. Haleluya. Kwa sababu kuna msemo Waha wanasema unity is power. Wanasema hivi, umoja ni nguvu. Sasa tunapokuwa tumekusanywa tukawekwa pamoja kwa umoja, tunaweza tukafanya mambo makubwa yakatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini lazima kwanza kujua kusudi la Mungu kwako. Sasa hiyo acha, ina wakati wake hiyo. Hiyo acha kabisa. Kusudi la mwanadamu aliyeokolewa na Bwana ni kumzalia Bwana matunda. Hilo ndio kusudi la kila mtu aliyeokolewa na Bwana Yesu. Awe ni kijana, awe ni baba, awe ni mama, kusudi lake ni kumzalia Mungu matunda. Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 16. Yohana sura 15 na ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi. Yohana 15:16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mnalomuomba Bwana awapatie. Pigie Yesu makofi. Maana yake ni nini? Unapokuwepo mahali hapa, maana yake hujajileta, kuna mtu amekuchagua, ndiyo maana akakuleta mahali hapa ili utende shabaha ya Bwana, na shabaha ya Bwana ni kumzalia Mungu matunda. Hauko hapa kwa kubahatisha, hauko hapa kwa bahati mbaya.
Lazima uone mabadiliko. Lakini ukijua kwamba hapa nilipo niko hapa kwa kusudi maalum, lazima uone mabadiliko na matokeo, na Mungu akutoe mahali kuweke kiwango kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu mmoja yuko hapa, kuna mahali Mungu anapenda akupeleke, lakini lazima ujue kutumia kusudi la Bwana. Haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu anakusudia kupeleke, lakini lazima usimame kwenye zamu yako. Anasema si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua, nikawaweka muweze mkazae matunda na matunda apate kwa, ili kwamba lolote mnalomuomba Bwana awapatie. Maana yake ni nini? Tunapomzalia Mungu matunda, lolote tunalomuomba anatupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kuna mambo unaweza usijibiwe kwa sababu Mungu anaona haujamzalia matunda, lakini ukijitoa kwa kazi yake Mungu anakutokea. Pigia Yesu makofi. Kitabu cha Habakuki sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza. Aliyefika nisaidie kusoma pale. Kitabu cha Habakuki sura ya pili na ule mstari wa kwanza pale. Soma mtumishi wa Mungu aliyefika pale. Habakuki sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Oh, haleluya. Habakuki imepotea.
Habakuki ngapi?
Habakuki 2 mstari wako wa kwanza.
Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza panasema, mimi nitasimama katika zamu yangu,
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione
nitaangalia ili nione
atakaloniambia
atakayoniambia
na jinsi nitakavyojibu
na jinsi nitakavyojibu.
katika habari ya kulalamika kwangu.
Mungu akubariki. Sikia, ene pointi yangu ni nini? Kusimama kwenye zamu yako. Hapa tulipo, kila mmoja ana namna yake anayoweza kumtumikia kwa eneo lile ambao Mungu amempa. Jina la Bwana libarikiwe. Isipokuwa ni kwa sababu watu wengi hatujajua, lakini Mungu ameweka vitu vingi ndani ya kila Mkristo aliyeokolewa. Haleluya. Na bahati fulani siiti mbaya, lakini bahati nyingi, bahati fulani, watu wengi sana, wengi sana, wengi sana makanisani kwetu, wengi wamekimbilia kwenye uimbaji, wanaona ndiyo utumishi tu. Nataka nikwambie, unaweza kama mhubiri, na unaweza kama mwimbaji, na unaweza kama mtoaji, na unaweza kama mshuhudiaji, na bado ni mwimbaji. Lakini walio wengi wamekimbilia kwenye huduma ya kuimba, maana anajua akiingia kuimba mambo mengine ataweka pembeni. Nataka nikwambie, kila mmoja kazi ambayo amepewa na Bwana Yesu ni kwenda kuwaleta watu waliopotea ili warudi katika zizi la Yesu. Hiyo ndiyo kazi ya kila Mkristo, kazi ya kwenda kutafuta kilichopotea. Hiyo ndio kazi ya kila Mkristo ambaye ameokolewa. Hiyo ndio kazi. Mungu asifiwe. Sikia, mara nyingi tunaimba, imekuwa kama ngonjera fulani. Injili ya Ukristo, leta mamilioni ya wakole. Si wimbo huo, ni vitendo, ni kazi.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Injili kamili maana yake tuhubiri injili ya kweli, halafu tulete watu kwa Yesu. Hiyo ndio tafasiri yake. Halafu nilikuwa nafuatilia mliposema toa sadaka, huwa hatuishii kusema toa sadaka, tunaishia kusema, inamalizika na kusema toa sadaka kwa ajili ya injili na umisheni. Haleluya! Na ndipo andiko linatimia ya kwamba wataendaje wasipopelekwa? Pigie Yesu makofi. Maana tukisema injili kamili ya Kristo, toa sadaka, sadaka inaweza kaenda kwenye harusi, lakini kusudi ni kuleta watu kwa Yesu. Lazima tufafanue hapo. Nasikia kiongozi, andike mzuri, weke kwenye ratiba. Toa sadaka kwa ajili ya kazi ya injili na misheni, na kazi hiyo ni kwa kila mmoja ambaye Mungu amemuokoa na kumleta kanisani. Hiyo ndio kazi ya kila mmoja. Sikia, unaweza ukawa hapa unajiona wewe ni mwanamke, unajidharau, lakini nataka nikwambie, yoyote aliyeokolewa na Bwana Yesu na Mungu akamleta kanisani, yeye si mtu wa kawaida, maana ndani yake ana kitu cha ziada, ndani yake ana kitu cha thamani. Mtu mmoja hajanielewa, wacha nirudie namna hii. Ukiwa umembeba Yesu, umembeba mfalme, hata unapotembea unatembea kifua mbele, unatembea kifua mbele, hauna shida, maana ndani yako kuna mfalme wa falme, kuna mtu mwenye nguvu, kuna simba wa kabila ya Yuda yuko ndani yako. Hata unapotembea unatembea kwa madaha. Sikia, watu wengine wameokoka, lakini ukikuta hata anatembea kama anapeperushwa na upepo, haujajua aliyomo ndani yako ana mamlaka namna gani. Aliyomo ndani yako ni mkubwa zaidi ya wakubwa. Aliyomo ndani yako ni mfalme wa falme. Tembea kwa heshima ya huyo aliyo ndani yake, aliyo ndani yako, na umpe heshima ya kukutumikia, kumtumikia, na maisha yako yatabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Yule ambaye hajanichukia ampigie Yesu makofi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 10. Soma mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10 panasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
ndiyo ya 3. Ndiyo. Petro na Yohana walikuwa wanakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9,
saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni
na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu,
alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango
walimuweka kila siku mbele ya mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu walioingia ndani ya hekalu.
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu walioingia ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi.
na Petro akamkazia macho, ndiyo akasema, akamwambia tazama sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, lakini Petro akamwambia sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama utembee.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo Zake
Akamshika mkono na ikamuinua. Mara nyaya zake na vifundo vyake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda anarukaruka, maana muujiza umetokea.
zikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri.
Ampige Yesu akienda akimsifu Mungu. Wakamtambua ya kwamba ndiye yeye aliyekuwa kiwete na kuomba sadaka pale kwenye mlango mzuri. Mungu akubariki. Mpige Yesu makofi. Sikia, huyo kiwete alikuwa hawezi kutembea, alikuwa ni mlemavu, miaka 40 hawezi kutembea. Wamemweka kwenye mlango wa hekalu, tena mlango ulioitwa mzuri. Sikia, na mlango ulioitwa mzuri ulikuwa mlango aliyepita watumishi wa Bwana, na kulikuwa kila saa 9 kulikuwa na ibada zilizokuwa zinaendelea, na lile hekalu liliitwa hekalu la Mfalme Sulemani, lakini pia kulikuwa na baraza la watu walioitwa baraza la Sanhedrini na wajumbe 70 na kuhani mkuu wa 71 ambao ndio walikuwa viongozi walioweza kushughulikia matatizo. Lakini kulikuwa na watu wawili mle kanisani. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro na mwingine alikuwa anaitwa Yohana. Walikuwa washirika kama nilivyo mshirika, walikuwa washirika kama nilivyo mshirika. Walikuwa pale kanisani, walionekana ni kama washirika wa kawaida. Sikia, lakini siku moja wanapita, wanamuona yule kiwete anatoa mikono, anakinga mikono ili apewe pesa. Wakamwambia, ndugu, tutazame, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu, simama utembee. Na yule kiwete akatembea. Haleluya! Sikia, unajinyanyapaa kwa sababu haujajua mamlaka ya huyo uliye naye yanafanya kazi kwa namna gani. Ukijua mamlaka ya huyo uliye naye, oh, utatembea kwa madaha, utahubiri injili kwa ujasiri, oh, utahubiri injili kwa ujasiri, maana uliye naye ni mkubwa zaidi ya wakubwa. Mpige Yesu makofi. Wamenibariki watumishi waliokuwa wanagawa vitabu hapa. Sikia, kuna njia nyingi tunazoweza kufanya kwa kuhubiri injili, na Biblia inasema wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Ukiacha kuhubiri, kuna mwingine analia ahubiri. Ukiacha kuhubiri, kuna mwingine anaomba ahubiri. Ukiacha kutumika, kuna wengine wanaomba ili watumike. Tafuta kuzalisha kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sikia, miaka michache nilikuwa na maombi ya siku 40, mchana na asubuhi, mchana, jioni. Nilikuwa na maombi ya siku 40 katika jangwa moja kwa nchi fulani, kwa nchi ya Kongo, sehemu moja inaitwa Lubumbashi. Sasa nilikuwa na maombi ya siku 40, kila siku niko pale ninaomba pale, lakini kwa sababu ile jangwa ni uwanja kama mpira hivi, kila siku watu kama 1000 na kuendelea wanakuwepo pale kwa ajili ya kuomba, wakiombea mahitaji yao. Na sasa kila mtu anaomba kwa lugha ya kwake, anaweza kukaa, anaweza kutembea, whatever, vyovyote vile unavyoweza. Sasa kila nikawa naomba, natembea, naomba, natembea, nasikiza na wengine wanavyoomba. Sasa asilimia kubwa ya maombi niliyokuwa nakutana nayo, nasikiliza watu wanaomba, wanasema Mungu niinue, mimi nikakutumikie, Mungu niinue, mimi nikakutumikie. Nataka nikueleze mtumishi wa Bwana ulioko hapa Galilaya, ukikaa Mungu atainua hata mawe Kiwete alipotembea, watu wakashangaa. Na Biblia inasema alipomaliza kutembea tu, bila shaka hakuangalia hata lile kopo la hela, hakushughulika na kuangalia kopo la hela, maana shida yake ilikuwa ni hela. Shida yake ilikuwa apate miguu kama wanadamu wengine. Hela ilikuwa ni ziada, alitumia kwa kosa jinsi, lakini kazi yake kubwa ilikuwa apate miguu. Sasa alipopata miguu akatembea, akarukaruka na watu wakamtambua. Sikia, acha tu leo watu wengi anaweza kawa na miguu na afya nzuri, amekula na ugali tu ameshiba, lakini akifika kanisani hata akimwambia ainue mikono amwabudu Mungu, anaona ni mzigo kweli, anaona ni usumbufu. Lakini Biblia inasema kiwete alipopata miguu akarukaruka, maana shida yake imeisha. Mimi ni mchungaji naelewa. Na Mungu akakuita kuwa mchungaji, leo kitu ninachokuzungumzia. Mara nyingi nawahurumia hata viongozi wa ibada, natumia nguvu nyingi sana. Sema jamani, tusimame, wengine wamekaa. Na kuna wapendwa wengine kanisani ni kama ana hakimiliki ya kitu anachokikalia. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Yaani yeye alishakariri kiti chake cha kukariri hiki. Shema akimgusa anasema niache. Anang'ang'ana kwenye kile kiti kana kwamba ni hatimiliki yake ya kile kiti. Nataka nikwambie, mwenye roho ya Mungu ndani yake anakuwa na roho ya unyenyekevu. Hata Shema akimwambia mama sogea, anasogea kwa upole, anasema asante mtumishi, anasogea kwa upole. Haleluya. Na mwingine akipata tu katai kwake ni jaribu. Alikuwa mnyenyekevu na anafika kanisani mapema, lakini kwa kuwa ameweza kuweka katai, anaanza kutembea kama afisa wa TRA. Alikuwa anafika saa 2, anafika saa 4, maana ameshapanda chati. Nataka nikwambie, kwa Mungu hatupandi chati. Kwa Mungu sisi ni kama watoto wadogo. Alafu Mungu anatuinua, anapotuinua anajitwalia utukufu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini mimi point yangu ni nini? Kumzalia Mungu matunda. Na Biblia inaniambia tukikubali kutii tutakula mema ya nchi. Haleluya. Ukitaka Mungu akuinue wewe, bezi tu katika mambo ya Mungu. Haleluya. Ukitaka Mungu akuinue, ukitaka Mungu akutokee, ukitaka Mungu akutendee mema, wewe ujitoe kwa kazi ya Bwana, halafu Mungu atakuheshimisha. Unaniruhusu nikupe ushuhuda? Sikia, miaka michache nilisafiri kwenda katika nchi ya South Africa kwenda kuhubiri. Kati nimealikwa kwenye mkutano, fanya mkutano wa Christmas, kwa mikutano ya nje na ndani. Sasa kwenda nilipita Zimbabwe, Zambia, Zimbabwe. Sasa pale katika nchi ya Zimbabwe, mnapokuwa kwenye mabasi, mmetoka kwenye mabasi, kama mnapokuwa mmefika mahali au kila mtu anashuka, anaweka mikono hivi, weka mikono pembeni, alafu mbwa anakuja na kusachi. Mbwa anakuja na kuzunguka kukusachi. Kama una kitu chochote kile cha kuhofiwa, mbwa anabana kwenye miguu. Alafu maskari anakuambia kaka, kaa pembeni. Hawasumbuki sana wale mbwa ndio wanafanya kazi. Na ni utaratibu wa nchi walioweka. Lakini mimi nilipoona ule utaratibu, mimi moyoni mwangu nikasema, mtumishi wa Bwana, South Africa. Kaniambia nenda. Haleluya, asante sana Mungu akubariki mtumishi. Sasa sikia, nilipopita nilipewa heshima kwa abiria wote tuliokuwa nao kwenye basi nzima, na wengine pewa heshima mpaka nafika Pretoria, napewa heshima na kila mtu, maana waliniona si mtu wa kawaida. Havihitaji wewe unajitambulisha, baba mimi ni mchungaji, kazi yako itasema. Havihitaji wewe unajitambulisha, mimi ni mwenyekiti wanawake, kazi ya kwako itasema. Havihitaji wewe unajitangaza, mimi ni mwenyekiti wa sifa na muziki, kazi yako itasema. Havihitaji wewe unajitambulisha, mimi ni mzee wa kanisa, kazi yako itasema. Havihitaji wewe unajitambulisha, mimi ni mwinjilisti, kazi yako itasema. Havihitaji wewe unasema mimi ni katibu wa kanisa, kazi yako itasema. Wacha kazi yenyewe itakutambulisha. Haleluya. Na Yesu akasema maneno alinibariki, akasema, oh, hata watu wasipowajua, oh, kazi zenu zitasema. Haleluya. Mimi wanatafuta kazi yangu iseme, sio niseme. Ukinidharau tutakutana kwenye kona yangu, ndipo utanielewa. Tukikutana ukanidharau, tukikutana kwenye zanga zangu za kiroho ndio utanielewa mimi ni nani katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Usicheze na mtu, mbingu zinamtambua. Haleluya. Usicheze na mtu, mafaili yamefunguliwa kwa ajili yake na saini yake iko pale kwenye kitabu cha uzima.